Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Sema amemteka FABRICE Ngoma. Sasa huyo huyo anasema amemteka FABRICE Ngoma, mkamate, mwambie naomba nionyeshe picha ulopiga na FABRICE Ngoma, nionyeshe picha ikiwa FABRICE amesimama na mwenyekiti wa watoto wa Mudi, nionyeshe picha ilosimama akiwa amepiga picha na yule rais wao Mangungu. Utakuta amebaki kimya. Ndio maana nimekwambia Yanga imerejea jana usiku. Leo ni siku ya sikukuu Sabasaba, watu tunasherehekea sikukuu. Kesho Jumamosi utasikiliza sasa viongozi wa Yanga watazungumzia nini. Ndio maana alisema wananchi tulieni, siku tutakapoanza kushusha vyuma baba, dunia lazima itikisike. Na ndio maana walivyomleta Onana. Onana sio Oneni sijui yule, unaona bana. Na huyu mwingine huyo mkulima aliyomleta sijui kutoka wapi huyo, unaona bana. Wale
Chuma kutoka ASEC kimetua
nimesema hivi bwana, hayo ya Azamu alomchukua mchezaji kutoka Raja kule, wanamaliza pesa lakini ubingwa haupati ng'o. Sasa siku ya Jumatatu tunaanza kushusha vyuma. Huku tunashusha vyuma, upande pia wanashusha mbao aka mirunda kule, unaona bana. Ndio maana nimekwamba hizi kelele zote zitakuja kuisha kwenye ligi itakapoanza ngao ya jamii kesho kutwa. Bwana, kwenye ligi hii ya Tanzania nataka nichukue mara nne mfululizo kama nilivyochukua kwa watoto wa Mudi. FA Azam Federation nataka nibebe kama nilivyobeba mtoto wa Mudi msimu huu. Tumetolewa kwa kanuni.
na klabu bingwa.
Ala. Ndio maana nimekwambia msimu huu kwenye klabu bingwa tumetolewa mapema, alafu kule kwenye shirikisho tumeenda kutolewa kwa kanuni. Sasa msimu huu tunasema agenda abwile afe munu, bwana, kwa Mkapa si munu. Nimekwambia mwaka huu tumejipanga tena, tupo kamili gado, tuko barabara. Nimekwambia safari hii kila tukikutana uwanjani tunasema mtoto atumwe dukani kwenye klabu bingwa kule mpaka fainali lazima tufike. Na ndio maana malengo tuliokuwa nayo sasa hivi kama Dar es Salaam Yanga Africans hakika hayanaga mbambamba. Kwa hao wanaopiga kelele, hebu wacheni waendelee kupiga kelele, afu mwisho wa siku tukianza kushusha vyuma sasa wao wataonekana wanashusha mbao kule, sisi tunashusha vyuma huku. Ndio maana nasema
Bwana, tumalize na hili ndugu yangu. Tunaona mwanga sio rafiki. Tunasikia Mayele ameweza kuwekewa ofa nono, timu kutoka Uarabuni, lakini pia kuna timu kutoka kule Afrika Kusini zinataka kumng'oa. Wewe unazungumziaje hili? Hamna kutetema msimu huu?
Bwana, kwanza ni waondoe hofu wananchi wote wa Dar es Salaam Young Africans. Sidhani kama mali ya serikali inaweza kuuzwa kama serikali ishasema kwamba Twiga hatuuzi, kwa sababu twiga unapomzungumzia ni sawa sana nembo ya taifa. Kwa hiyo Mayele mpaka sasa hivi, Mayele kipindi kile kama mimi ungenitia hofu. Mayele unajua alikuwa anataka kuondoka naye alikuwa ni Profesa Nabi. Lile dili la kwenda South Africa, labda niwaambie kitu kidogo, labda watu walikuwa hawajui sasa. Kati ya process ya kutaka kuondoka Mayele, process ya kuondoka Mayele ilitakiwa kocha Nabi afaulu kwenda nani wale? Nani hawa? Nani hawa? Kaizer Chiefs. Umenikumbusha. Dili la Fiston Kalala Mayele lilikuwa ni kwenda kwa Kaizer Chiefs, ambao dili ambao ulikuwa unategemea Fiston Kalala Mayele Beze Mamutu ya Kongo alikuwa mgongoni kwa Profesa Nabi. Unaona bwana? Kwa lile dili la Kaizer Chiefs kama lingetiki, yule Profesa Nabi angeenda kule. Mayele alikuwa mgongoni mwa nani? Mwana Profesa Nabi. Sasa lile dili lilipobuma kule, na ndio maana kipindi kile Mayele alikuwa kama mtu ambaye anayumbishwa yumbishwa hivi, kwa sababu alikuwa anamlenga nani? Profesa Nabi. Sasa Profesa Nabi kule naye alipodondokewa na ule mnazi kule, naye alipokuja kuulizwa kwa mara nyingine, vipi, tukupe mkataba au tusikupe? Alivyoona yule kadondokewa na mnazi kule, Mayele akamwaga wino pale pale. Nikwambie kashamwaga kandarasi ya miaka miwili. Kwa kutetema kuko pale pale, mateso yako pale pale, watu maji ataitama pale pale. Ndio maana nimekwambia huyo anayeongea maneno hayo kwamba anakwambia sijui anataka kumchukua sijui Lomalisa, anataka kumchukua Shabani Juma, anataka kumchukua. Jamani, hao wasomeni historia ya Yanga. Wachezaji kama wanatakiwa bado na uongozi. Simba sana ubavu kumbeba mchezaji wa Yanga. Huyo Simba mwenyewe na Azamu mwenyewe ana ubavu kumbeba mchezaji wa Yanga. Ndio maana huu mziki uko full squad na vijana na uongozi bora unaojitambua. Wachezaji wenyewe wanakwambia sisi tunaipenda Yanga kuliko hata mtu mwingine ambaye anavyotufikiria sisi. Kamwaga kandarasi ya miaka miwili Fiston Kalala Mayele.
Bwana, tunamalizeje sasa mzee wangu?
Hapa mimi niwaambie kwamba tunataka kwamba nchi hii tuendelee kuheshimiana. Naomba tukutane Mkwakwani Tanga kwenye ngao ya jamii. Huko sasa ndio utakuja kuonekana kwamba Fiston Kalala Mayele yuko wapi, Shabani Juma yuko wapi, Lomalisa yuko wapi, Kibabage ni mchezaji yupoje yupoje.
Huyo Mkude ambao namdharau, hakika niwaambie mashabiki wa Yanga, labda walikuwa wamelala usingizi, ni waamshe namna hii kwamba tunataka aje afanye mambo kama yalomaliza Gerard Bernard Mkude ana wanaosema Simbilisi kafa kiwango nungu nungu.
Nani huyo? Nani huyo? Nungu nungu.
Sasa ule unungunungu watu wanaujua nungunungu waga yupoje. Sasa si wanasema kiwango kimekufa. Sasa aje kae na Khalid Aucho ndio utakuja kujua kumbe ndio tulikuwa tunambeza. Yaani tutakuwa tunapiga vifilimbi tu. Huyu ndo Gerard Mkude. Niondoe wana Yanga hofu, wasisikilize habari za Simbilisi. Wanasema sikiliza wazazi wanasemaje, usisikilize mama kufikia baba kufikia, msikilize baba mwenye nyumba anasemaje. Uongozi wa Yanga upo. Yanga ina mitandao yake ya kijamii, Yanga TV sijui kote kote, ingia kule, nenda ka follow Yanga, habari za Yanga. Sikiliza viongozi wa Yanga anasema nini. Sasa kama Gerard Mkude kashapiga picha na injinia kwamba kasha saini, huyo anayebisha anasema Gerard Mkude hayupo nani? Huyo ambaye anambeza huyo Kibabage ndo huyo huyo, ndo Kibabage ndo huyo huyo, ndo anayekipiga Jangwani ndo huyo huyo, na Mkude ndo huyo.
Anakuja kukichafua.
Nimekwambia ndugu yangu, kama nilivyokueleza, hawa wachezaji wawili, huyu Mkude kama asipofua alafu akaamua kuzikunguta na kaanika, alafu watu tukasema bwana zimekauka hapo umo umo. Huyo Kibabage asipofua akazikunguta akazianika, alafu akawauliza wananchi hapo vipi, tukasema humo humo. Bwana mimi nipo nimekaa hapa. Rais mimi wa he sitetereki, siyumbishwi na watoto wadogo. Mwana Yanga kaa utulie, huu msimu wa kwetu. Ngao ya jamii pap, tunabeba tunamdufua Singida, tunamsubiri kati ya Azamu au watoto wa Mudi. Nimekwambia huyo Ahmed Ally ambaye anaongea. Hata siku hizi jamani naongeaga kila siku, unaweza ukakuta malaria ipo kichwani imempanda yule, wamchukua kampime yule. Unaweza ukakuta nati kama mbili kichwani zimelegea. Yanga ishasema hainaga mbambamba 2022 23. Kwani hata msimu uliopita sio ulikuwa unapiga kelele hivyo? Msimu tunaanza kasi, msimu tunaanza kasi. Kiko wapi sasa hivi? Wauliza wamevuna nini? Sisi tumevuna ubingwa tena makombe yote. Tumevuna, sisi tumevuna makombe, wao wamevuna kelele. Ndio kilichokuwepo, huo ndio tofauti. Ndio maana nimekwambia mnyama tabaki kuwa mnyama na mwananchi atabaki kuwa mwananchi. Mwananchi anaga kelele, kelele kidogo, kazi kibao. Kule mikelele kibao, unafananisha binadamu na mnyama. Why? Ndio maana naomba sisi tushazindua Golden Leaf. Tunasubiri makatapila yao watazindua lini ndugu yangu? Hii ndio Dar es Salaam Yanga Africa. Hatuyumbishwi na watoto wadogo. Ndio maana wananchi wote wakae kwa kutulia. Kama hujachukua jezi, nenda kanunue jezi afu tukutane msimu ujao. Tanga kwenye ngao ya jamii. Kule ndo kwenda kuonyeshana umwamba. Na nishawapa ahadi. Wakimtambulisha yule naomba ndai kila moja 100,000 moja.
FABRICE Ngoma.
Nimesema wakimtambulisha, narudia tena, wakimtambulisha FABRICE Ngoma, watoto wa muda wamtambulishe FABRICE Ngoma, afu Yanga tukamkosa.
Nani huyo?
Naomba kila mwana Simba mlisi mlete nyumbani kwangu achukue 100,000 moja. FABRICE Ngoma ndani ya nyumba, yupo ndani ya Yanga tayari na kashaanza kufanywa vipimo. Yanga amerudi jana. Sasa subiri siku ya Jumatatu uone tunaanza kutangaza madude.
Chuma kinashuka.
Nimekwambia mwamba huyu hapa FABRICE Ngoma ndani ya Yanga ndugu yangu, tena usije ukashangaa mpaka Benzema Fernandes akatua Yanga. Kwani wachezaji si pesa? Pesa ipo. Usije ukashangaa sijui Fernandes katua, sijui nani Benzema katua ndani ya Yanga. Jamani, Simbilisa wana hela. Sasa kama mtu kaimba nani? Kaimba nani yule? Nani kamuimba yule? Adebayo. Kama kamuimba Adebayo anakuja kunileta mchezaji anaitwa Why?
Bwana, shukrani sana mzee wangu.
Ebo.